TV.
Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo Agosti 1 mwaka 2025 amezindua rasmi mradi wa kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki EACLC uliopo Ubungo mkoani Dar es Salaam. Katika habari za kimataifa, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimefanya mkutano wa kwanza wa kamati ya pamoja ya usimamizi jana Alhamis, ikiwa ni hatua ya kuelekea kutekeleza makubaliano ya amani yaliyofikiwa mwezi uliopita huko Washington. Na katika habari za michezo, kocha wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars asema kikosi kipo tayari kwa ajili ya michuano ya CHAN. Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari za kitaifa, kimataifa, michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredi Cheti. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa ujenzi wa kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki haukulenga tu kuleta ushindani kwa wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo, Dar es Salaam. Virginia Paul ana ripoti kamili.
Katika hafla ya uzinduzi wa kituo hicho leo Agasti mosi 2025 Ubungo mkoani Dar es Salaam, Rais Samia amesema kituo hicho kina dhamira ya kutoa elimu kuhusu uboreshaji wa mifumo ili kusaidia wafanyabiashara kupata faida zaidi na kuchangia mapato ya serikali.
Kituo hiki kitachangia jitihada zetu za kuhakikisha Tanzania inakuwa chaguo namba moja kwa wafanyabiashara na wasafirishaji wa bidhaa kwa Afrika Mashariki na Kati. Katika hatua nyingine, matumizi ya mifumo ya kisasa ya kidigitali katika usimamizi wa shughuli za maghala, ufuatiliaji wa mizigo na usafirishaji yataleta ufanisi wa hali ya juu katika biashara. Kwa ujumla, tunatarajia mradi huu utakuza biashara ya kikanda, utaweza kuhudumia wafanyabiashara kutoka nchi zote wanachama wa soko la Afrika Mashariki, COMESA na SADC, na kusaidiana kufanikisha ndoto ya soko la pamoja la Afrika. Nizungumze na ndugu zangu wa soko la Kariakoo na mwenyekiti nimemuona hapa, na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwamba kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa, wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali, kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewahakikishia wafanyabiashara pamoja na wanunuzi watakaofanya shughuli zao katika kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki kilichopo wilayani Ubungo kuwa serikali imejipanga ipasavyo ili kuondoa changamoto za usafirishaji pamoja na umeme mkoani Dar es Salaam, hasa katika kituo hicho.
Walionyesha wasiwasi kwa mambo kadhaa ambayo kwayo naomba niyatolee maelezo mafupi kwa muda wa dakika moja. Moja, walikuwa na wasiwasi kuhusu umeme katika kituo hiki, kama unaweza kuwa rafiki wa wao kuendelea kuwa wafanyabiashara katika kituo hiki kikubwa. Mheshimiwa Rais, naomba niwaeleze wana Dar es Salaam leo kwamba Kituo hiki kinatumia megawati 100, kinatumia megawati 1.7 kwa sasa, megawati 1.7. Lakini wapangaji wote watakapokuwa wameingia, Mheshimiwa Rais, kitatumia megawati 4. Na sisi Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Dar es Salaam wote kwa ujumla wake tunatumia megawati 678, yakiwa ni matumizi ya juu kabisa kuliko mkoa mwingine wote Tanzania.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema miradi hii inalenga kuifungua Tanzania kiuchumi.
Mheshimiwa Rais, ukiacha miradi hii ambayo tumeitaja, pia umefanya kazi katika kuinua maisha ya watu. Kwa Dar es Salaam, ongezeko la biashara maana yake ni kuinua fursa za wananchi kimaisha, lakini kukuza uchumi, na hiyo ndio hasa maana ya kuifungua nchi.
Kituo hicho kitachochea ushirikiano kati ya sekta binafsi za Tanzania na China na kuhamasisha mauzo ya bidhaa zenye thamani zaidi kwenda masoko ya China na masoko mengine ya kimataifa. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Wito umetolewa kwa viongozi nchini kutakiwa kuwajibika kutoa elimu kwa wakulima pamoja na kuwezesha kuunganishwa wakulima katika matumizi ya teknolojia ili kuongeza tija katika kilimo. Akizungumza katika uzinduzi wa maadhimisho ya 32 ya wakulima maarufu kama Nane Nane uliofanyika jijini Dodoma, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametaja vitu 8 muhimu ili kufikia malengo katika sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji.
Jikite zaidi kuwakumbusha viongozi wa sasa na wale watakaochaguliwa mwezi Oktoba kuhusu wajibu mkubwa tulio nao katika kukuza maendeleo ya kilimo, mifugo, uvuvi na sekta saidizi. Kwanza, viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia 10% kwa mwaka. Jambo la pili, viongozi wanahimizwa kusimamia uwekezaji wa wakulima, uwezeshaji wa wakulima, wafugaji na wavuvi kiuchumi. Jambo la tatu, tunawakumbusha viongozi wahamasishe maendeleo ya ushirika na ushirikiano kati ya wakulima au wafugaji au wavuvi na watafiti, maafisa ugani na watunga sera. Tunaamini kwamba jambo hili litawezesha kubadilishana na kuchangiana elimu na ujuzi, rasilimali, mbinu bora na mifano halisi ya kuongeza tija.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Dendego, ambaye ni mwenyeji katika maadhimisho hayo, amesema kuwa wakulima, wavuvi na wafugaji wana imani kubwa na serikali ya awamu ya sita.
Wananchi wa Tanzania hususan wale waliotoka kanda ya kati tulipojitokeza kwa wingi kuja kukulaki. Wingi wetu huu si wa bure, una neno ndani yake, na maneno mengi yameanza kusemwa kupitia watangulizi wenzangu, lakini na vikundi vyetu vya burudani, kwa maana vikundi vya sanaa. Ni kazi kubwa ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imeifanya, na katika sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo, basi tutajionea kwa macho tukishirikiana na sekta binafsi yale makubwa yaliyofanyika katika nchi yetu, katika mikoa yetu yote.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa viwanda na biashara ameeleza kuwa maonyesho hayo yana tija na kwa wakulima kwao ni furaha kubwa zaidi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nami nianze kwa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Na neema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni mkoani Dodoma kuadhimisha maonesho ya 32 ya wakulima, wafugaji na wavuvi tukiwa wenye nguvu na afya. Tatu, ninapenda kuwapongeza na kuwashukuru wakulima, wafugaji na wavuvi wote nchini pamoja na wadau wote walio kwenye mnyororo wa thamani kwa kushiriki maonyesho ya Nane Nane kitaifa hapa Nzuguni na katika kanda nyingine 7 ambazo maonyesho haya yanaendelea. Aidha,
Mariango Mugeta, Sky TV.
Na mtazamaji, ni taarifa ya mwandishi wetu Mariango Mugeta ambayo ni ya ufunguzi wa maonyesho ya Nane Nane ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa viongozi kutambua wajibu wa kutekeleza dira ya taifa ya 2050 na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Tutazame taarifa nyingine. Jeshi la magereza nchini limeendelea kujiimarisha katika matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kushirikiana na kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CAMARTEC, ikiwa ni utekelezaji wa azma ya serikali kuwa ifikapo mwaka 2032 kuwa asilimia 80 ya matumizi ya nishati safi ikijumuisha taasisi za umma. Taarifa ya Amina Ngahewa kutoka Arusha inafafanua zaidi.
Haya yamebainishwa katika kilele cha siku 10 za mafunzo ya utengenezaji wa majiko na sufuria za kisasa zenye kutumia nishati safi ya kupikia yaliyofanyika katika kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CAMARTEC mkoani Arusha, dhumuni likiwa ni kuongeza hamasa hasa katika matumizi ya nishati safi ya kupikia na kumaliza kabisa matumizi ya kuni na mkaa kwenye uendeshaji wa shughuli za magereza.
Askari hawa wamejifunza utengenezaji wa majiko ya aina mbili. Jiko la aina ya kwanza ni jiko ambalo linatumia biogas LNG, lakini na jiko la pili ni jiko ambalo linatumia kuni mbadala. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea askari wetu uwezo kwa maana ya kwamba jeshi la magereza limeitikia kwa 100% wito wa serikali juu ya matumizi ya nishati safi katika magereza yetu. Wakirudi magerezani na kwenda kuwa walimu, watawafundisha askari wengine. So sisi tunao mafundi wengi, lakini hawa wachache wamekuja kujenga uwezo kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wengine. Kwa hiyo watawafundisha watumishi wa jeshi la magereza, lakini pia ni walimu watawafundisha wafungwa waliopo magerezani, ili wafungwa hawa wakitoka magerezani basi watoke na ujuzi, kwa maana ya kwamba wanaweza wao pia watakuwa na uwezo wa kutengeneza majiko ambayo watakuwa ni kibiashara, lakini pia wataondoka na ile notion ya kwamba sasa hivi tumeondokana na matumizi ya nishati chafu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa CAMARTEC ndugu Boniface Chatila anatoa rai ya kuendelea kudumisha mashirikiano baina ya kituo hicho na jeshi la magereza ili kuhakikisha azma hiyo inatimia.
Tunaomba ushirikiano na magereza uendelee, ushirikiano na taasisi ambazo pia mko attached nazo ninyi wenzetu, basi uwepo. Sisi tuko tayari kutengeneza haya magesi kwa kuzingatia mahitaji ya wateja wetu. Inaweza kuwa ni taasisi ama pia mtu binafsi.
Na washiriki wa mafunzo hayo wanasema ujuzi huo walioupata ni wa kipekee na utawasaidia kubadilisha maisha ya wafungwa na kuongeza tija katika shughuli za kila siku za magereza.
Tunashukuru uongozi wa CAMARTEC kwa mambo ambayo tumejifunza, ambao sisi tukirudi kwenye vituo vyetu tutakwenda kuwafunza wale wanafunzi wetu ambao ni wafungwa ambao walikuwa wako magerezani. Tutawafundisha kazi mbalimbali ambazo tumejifunza huku ili wakitoka wawe watendaji wazuri hata huko nje.
Kimsingi mafunzo yameenda vizuri na tumebadilishana ujuzi. Kuna vitu tumeviongeza kutoka hapa CAMARTEC na tunaenda kufanyia kazi. Amini tutaenda kuwa mabalozi wazuri na watendaji wazuri huko kwenye taasisi zetu.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo siku huu ni pamoja na kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Aliyewakilisha mkoa wa Geita kwa zaidi ya miaka 15, Josephina Chagula na mwenzake Regina Mikenze wameibuka washindi wa kura za maoni ubunge wa viti maalumu katika mkoa wa Geita. Na mtazamaji, karibu tena, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV na mimi ni Fredy Cheti. Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyewakilisha mkoa wa Geita kwa zaidi ya miaka 15, Josephina Chagula na mwenzake Regina Mikenze wameibuka washindi wa kura za maoni ubunge viti maalumu mkoa wa Geita. Mwandishi wetu Michael Francis Bundala kutoka mkoani Geita anasimulia zaidi.
Makada hao wa Chama cha Mapinduzi CCM wameongoza kura za maoni, ambapo wa kwanza amekuwa ni Regina Mikenze aliyepata kura 831, huku akifuatiwa na Josephine Chagula ambaye amekuwa akiwakilisha bunge viti maalum kwa zaidi ya miaka 15. Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi Mboni Muhita amewatangaza makada hao kuwa wameongoza kura za maoni.
Namba 2 ni ndugu Josephine Tabita Chagula ambaye ana kura 654. Naomba ndugu Tabita Josephine Chagula njoo mbele. Njoo simama. Naomba sasa nimlete mbele nimtamke aliyeongoza kwa kura na kushika namba ya kwanza, si mwingine bali ni ndugu Regina Henry Mikenze.
Nao makada hao walioongoza kura za maoni wamewashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita kwa kuwapigia kura.
Ng'ara Geita ng'ara! Ng'ara Geita ng'ara! Mama zangu, nashindwa hata sijui nianzie wapi kushukuru. Ninawashukuru mpaka nakosa maneno mazuri ya kusema. Mmenisurprise, mmebadilisha historia. Mmebadilisha historia ya Regina kushindwa na kuwa mshindi namba moja, tena aliyeshinda kwa kishindo. Mama zangu, mimi niwashukuru, naona nipige kabisa magoti. Hiki mlichonifanyia, mmeweka deni kwangu. Mmeweka deni, kila nitakapokuwa nikilala na kuamka na wawaza wanawake wa Geita. Niwaombe mniombee, na mimi moyoni mwangu natamani kufanya vitu vikubwa na Mungu anisaidie. Zaidi ya yote mimi niseme tu nawapenda, nawapenda sana. Ndio maana hata nyakati zile nilikuwa mambo hayajakaa vizuri, lakini narudi, narudi tena, narudi tena, ni kwa sababu nilikuwa nawapenda, sijawahi kuwachoka. Na leo hiki mlichonifanyia,
Watu wewe! Ng'ara Geita ng'ara! Uchaguzi oye! Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Geita, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana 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 kwa kura nyingi mlizonipatia. Nawashukuru sana sana sana. Mimi niko tayari kuwatumikia tena. Mimi mnitume na nitatumika. Niko tayari kuwatumikia tena. Mimi kina mama wa Geita wote ni rafiki zangu, sina kundi wala vikundi, au sio? Uongo kweli? Nawapenda sana, asanteni sana mwa.
Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante sana Michael Bundala kwa undani wa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ileje, Binuru Wazili Kindamba, ametoa wito kwa walimu kuendelea kuzingatia weledi, nidhamu, juhudi na ubunifu katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku ili kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Mwandishi wetu John Kiango kutokea mkoani Songwe anaripoti kamili.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika shule ya msingi Nyerere iliyopo kata ya Itumba, Bi Kindamba amesema kuwa juhudi na moyo wa walimu ni nguzo muhimu katika mafanikio ya wanafunzi, hivyo ni wajibu kila mwalimu kuhakikisha anatoa elimu iliyo bora.
Kwa hiyo ni waase sana walimu wawe na weledi, wawe wanajua jukumu hili la ulezi ni la kwao, lakini jukumu pia la kufundisha ni la kwao, kwa watoto ambao tunao katika mazingira yetu waweze kufanya vizuri kwa baadaye. Na tunaposema kama elimu ya msingi, serikali inavyosema ni elimu ya msingi kweli. Kama mtoto atakuwa na msingi mzuri, ina maana atafanya vizuri zaidi huko anakokwenda, kwa sababu tayari ana msingi ambao utamfanya ajitambue ni nani na anaweza kufanya vitu tofauti katika jamii, kwa sababu anaweza akawa mbunifu kwa sababu amepata msingi mzuri, lakini anaweza akafanya vizuri zaidi akapata elimu yenye tija kumsaidia yeye kwa uwezo wake, kwa kile ambacho atakuwa amekipata kutoka kwa walimu wake.
Katika ziara hiyo, mkurugenzi huyo alishiriki kufundisha somo la hisabati kwa wanafunzi wa darasa la saba ikiwa ni sehemu ya kuonyesha mshikamano na kuhamasisha walimu.
Monitor kutoka upande huu yuko wapi yule mmoja yule monitor upande huu? Nani hajaelewa mwingine? Sawa eh? Hatutaki kumwacha mtu. Sawa Amos? Ulizofundishwa jana leo huna, utakumbuka kusoma? Utazipitia? Tunasema elimu ni kutafuta, lakini kwa kuanzia tu ujue 1 mpaka 10, lakini ukifika 1 mpaka 10 ujue 10, 20, 40, 50 mpaka 100 zinaandikwaje.
Walimu wa shule ya msingi Nyerere kwa upande wao waliipongeza halmashauri kupitia uongozi wa mkurugenzi mtendaji kwa kuwa bega kwa bega na wao, huku wanafunzi wa darasa la saba wakieleza kufurahishwa na ujio wa kiongozi huyo.
Jambo la kwanza, tunamshukuru sana mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje kwa kuweza kutembelea katika shule yetu na ameweza kutoa hamasa kwa wanafunzi wa darasa la saba katika ufaulu wa somo la hesabu. Vile ametuhamasisha walimu tuendelee tuwe na moyo wa kujituma na kujitoa katika kufundisha wanafunzi wa darasa la saba ili waweze kufanya vizuri mtihani wao wa mwisho wa mwezi wa 9. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamwahidi mkurugenzi wetu mtendaji kwamba tutafanya kazi kwa weledi, tutajituma, tutafundisha kwa moyo wote ili wanafunzi wote wa darasa la saba waweze kufaulu mtihani wao wa kumaliza elimu ya msingi.
Tunakushukuru mkurugenzi kwa ajili ya wewe kujitolea kwa ajili ya kuweza kutufundisha sisi wanafunzi wa darasa la saba, na pia tunakuahidi kwamba sisi tutafanya vizuri mtihani wetu wa mwisho, na tunakuahidi kwamba shule yetu ya msingi Nyerere itakuwa mfano wa shule nyingine zote kuweza kufanya vizuri. Asante.
Kiukweli leo mkurugenzi mtendaji ametusaidia kutufundisha, kuna wengine tulikuwa hatuelewi. Kiukweli mimi somo la hisabati nitapata A, pia nitaongoza kiwilaya.
Ziara hiyo imeongeza hamasa miongoni mwa walimu na wanafunzi ikiwa ni sehemu ya jitihada za halmashauri ya Ileje kuhakikisha elimu bora inatolewa kwa watoto wote wa wilaya hiyo. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu John Kiango kutokea mkoani Songwe. Tutazame taarifa nyingine. Wahariri wa vyombo vya habari nchini wameaswa kuhakikisha wanafuata kanuni na miongozo na maadili ya uchaguzi bila kupendelea chama, mgombea au chombo chochote cha siasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi Oktoba mwaka huu. Mwandishi wetu Nora Damian ana ripoti kamili.
Wito huo umetolewa leo na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji Jacobs Mwambegele wakati wa kikao kazi kilichowakutanisha wahariri na viongozi wa tume hiyo jijini Dar es Salaam, ambaye amesema vyombo vya habari vina nafasi ya kipekee katika kuleta uchaguzi wa amani, wa haki na ulio huru.
Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, napenda kuwafahamisha kuwa hadi sasa tume imefanya maandalizi mbalimbali ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, ili zoezi hili lifanikiwe kwa kiwango kikubwa, linategemea sana ushirikiano wenu wahariri na waandishi wa habari katika kutoa taarifa na kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa zoezi hili. Katika muktadha huo, tume inaamini kuwa mkipata uelewa mzuri wa mchakato wa uchaguzi, basi itakuwa rahisi kwenu kuwaelimisha na kuwafahamisha wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari ili kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Dhamira hiyo ndiyo iliyosukuma tume kuandaa kikao cha pamoja ili kupeana taarifa Na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vile vile, kupitia kikao hiki mtapata nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu kuhusu utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania Bara na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi za vyama vyao. Katika eneo hili, uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kinakuwa na joto kali la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Katika kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari juu ya kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu.
Kikao hicho kinalenga kuimarisha ushirikiano kati ya tume na vyombo vya habari ili kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi na zisizopotoshwa wakati wa uchaguzi. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlness Gaspar. Wafugaji nchini Tanzania sasa wanaangalia upya thamani ya mifugo yao, si tu kwa ajili ya nyama na maziwa, bali pia kwa ajili ya ngozi, bidhaa ambayo kwa muda mrefu haikutiliwa maanani ipasavyo. Hii ni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha kuchakata ngozi, hatua inayoweka misingi imara wa mapinduzi katika sekta ya ngozi na viatu nchini. Kiwanda hicho ni sehemu ya Kilimanjaro International Leather Company KLIC, mradi wa kimkakati unaoendeshwa kwa Ushirikiano kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma yani PSSF na jeshi la magereza ikiwa ni mfano bora wa ubia kati ya taasisi za serikali kwa lengo la kuinua uchumi wa viwanda. Katika ziara ya hivi karibuni ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wa PSSF wakiongozwa na mwenyekiti wao Bi Joyce Mapunjo, miradi mbalimbali ya mfuko huo katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro ilikaguliwa, ikiwemo kiwanda hiki cha kuchakata ngozi ambacho sasa kipo tayari kuanzisha uzalishaji. Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Karibu katika habari.
Biashara na uchumi.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na sasa moja kwa moja naungana na Pius Jeyunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Rwanda na Kongo zafanya mkutano wa kwanza wa pamoja.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa, tuanzie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimefanya mkutano wa kwanza wa kamati ya pamoja ya usimamizi jana Alhamis, ikiwa ni hatua kuelekea kutekeleza makubaliano ya amani yaliyofikiwa mwezi uliopita huko Washington. Umoja wa Afrika, Qatar na Marekani walihudhuria mkutano huo uliofanyika Washington, ulioanzishwa kama jukwaa la kushughulikia utekelezaji na utatuzi wa migogoro kwenye mkataba huo wa amani. Katika makubaliano ya Washington, nchi hizo mbili za Afrika ziliahidi kutekeleza mpango wa 2024 ambao ungeshuhudia wanajeshi wa Rwanda wanaondoka mashariki mwa Kongo katika kipindi cha siku 90. Makubaliano ya mwezi Juni kati ya Rwanda na Kongo yaliashiria mafanikio katika mazungumzo yaliyoratibiwa na serikali ya Rais Donald Trump yaliyolenga kukomesha mapigano yaliyowaua maelfu ya raia na kuvutia uwekezaji wa magharibi wa mabilioni ya dola katika eneo hilo lenye utajiri wa madini. Kwingineko, mamlaka za Ukraine zimesema Ijumaa kuwa idadi ya waliouawa mjini Kiev kufuatia shambulio la jana la Urusi imefikia watu 31 baada ya miili zaidi kupatikana chini ya vifusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa mwezi uliopita wa Julai, Urusi iliishambulia Ukraine kwa kutumia droni 3800 na karibu makombora 260. Zelensky ametaja kuridhishwa na ukweli kwamba Marekani, mataifa ya Ulaya na washirika wengine wanaona wazi na kulaani kile kinachotokea, huku akisisitiza kuwa mashambulizi ya Urusi yanaweza kusitishwa ikiwa kutakuwepo juhudi za pamoja. Haya yanajiri wakati Ujerumani imesema leo kuwa itaanza hivi karibuni kuwasilisha kwa Ukraine mifumo miwili ya ulinzi wa anga ya Patrioti iliyotengenezwa na Marekani.
Na hatimaye rais wa zamani wa Korea Kusini aliyeondolewa madarakani Yoon Suk Yeol ametumia mbinu mpya ya kuzuia majaribio ya kuhojiwa kuhusu madai ya kuvuruga uchaguzi. Mwendesha mashtaka Oh Jeong-hee amesema Rais Suk Yeol alilala kwenye chumba chake cha gereza akiwa amevalia nguo yake ya ndani pekee na hivyo maafisa wakashindwa kumhoji. Waendesha mashtaka walimweleza Rais Yoon kwamba katika jaribio linalofuata la kumhoji watalazimika kutumia nguvu ikiwa itahitajika. Rais huyo aliyeondolewa alikamatwa baada ya kujaribu kutangaza sheria ya kijeshi mnamo Disemba 3, hatua iliyoitumbukiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa, na sasa anakabiliwa na mlolongo wa mashtaka ikiwa ni pamoja na uasi, kuvuruga uchaguzi, lakini mara kadhaa amekuwa akikaidi kuhojiwa na mahakama. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani na hapa studio nipo na mwanamichezo Lai Saidi kutujuza yaliyojiri katika michezo na burudani, na atakuja hivi punde.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au Mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Yula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV. Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, hivi sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani ambapo mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN yanatarajia kuanza kutimua vumbi siku ya kesho Agosti 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kitashuka dimbani kucheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso. Katika kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman Morocco amesema yupo tayari kukutana na timu hiyo kwa kuwa Ameifuatilia muda mrefu na kujua jinsi wanavyocheza.
Mimi nafikiri that is football. Na tuko kwenye mashindano na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunashinda hii mashindano. Nafikiri kama wachezaji, technical bench, nafikiri tuna focus kuhakikisha kwamba tunapata kushinda katika mashindano. Na ndio aim ya timu yoyote ambayo inashiriki mashindano ni kuhakikisha kwamba ina win trophy. Kwa hivyo tumejiandaa tangu tumeanza kempu yetu, nafikiri tuna focus na sisi kauli mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda, kama ambavyo kauli mbiu ya Tanzania kuhakikisha kwamba linabaki nyumbani. Sisi kauli mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda haya mashindano. Kwa hivyo nikutoa wasiwasi na niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba tunaenda kupambana, tunajua wana kiu ya kushinda haya mashindano na sisi tutapigana kadri ya uwezo wetu.
Kwa upande wake, golikipa wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salum Manula ameweza kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, huku akisema wapo tayari na watahakikisha wanafanya vyema katika michezo ya awali.
Nadhani hicho ambacho umekizungumzia, nadhani mechi hii ina hisia kubwa pengine kuliko ile ambayo ilikuwa wakati ule uliopita. Kulingana mechi hii kwanza inakuwa ni ufunguzi wa CHAN tukiwa nyumbani, na Watanzania wanakuwa wana matarajio makubwa na timu yao na wachezaji wao, na kama unavyoona namna ambavyo tunawasikia wanazungumza na kuwa na shauku na hamu ya kutoka sehemu mbalimbali kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya ufunguzi ni kubwa. Kwa hiyo binafsi kama wachezaji tunalijua hilo na tunalitambua na tunaheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na mashabiki wa Tanzania na wadau wa soka nchini kuhakikisha wanafanya kila inawezekana nje ya uwanja kwa ajili ya mashabiki kusapoti, lakini jukumu letu kubwa na maandalizi yetu makubwa ni kuonyesha kile ambacho Watanzania wanatarajia kukiona kwenye mechi hii. Kwa hiyo na safari yetu ni kuhakikisha tunaanza vizuri, na kuanza vizuri pia tutakapopata matokeo mazuri ina maana tutawapa kujiamini Watanzania na kuona kwamba maandalizi bora ambao vijana wao wametupatia na kusupport yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuna shauku kubwa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Kila laheri kwa Stars kuhakikisha wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania katika mchezo wa ufunguzi siku ya kesho dhidi ya Burkina Faso. Kwingineko ni kuhusiana na kikosi cha Azam FC kimetua jijini Arusha kwa ajili ya kuanza kambi ya maandalizi ya msimu ujao, kikiwa na malengo makubwa ya kurejea katika ubora wake na kufanya vizuri katika ligi ya nyumbani na michuano ya kimataifa. Kikosi hicho kimetua leo jijini Arusha kikiongozwa na benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Florent Ibenge, ambaye ameweka wazi kuwa kambi hii ni muhimu kwa ajili ya kujenga umoja, utimamu wa mwili na kuimarisha muunganiko wa wachezaji wapya na wachezaji waliopo. Baada ya kuweka kambi jijini Arusha kwa siku kadhaa, kikosi hicho kitahamishia kambi hiyo Kigali nchini Rwanda. Na tukigeukia taarifa nyingine ni kuhusiana na kikosi cha wachezaji 25 wameitwa katika kikosi cha awali cha timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ambacho ni Tembo Warriors kitakachoingia kambini hivi karibuni kujiandaa na mashindano ya kimataifa. Tanzania inatarajia kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki kwa CECAFA ambayo yatafanyika Septemba 8 hadi 14 mwaka huu jijini Bujumbura nchini Burundi. Akitangaza kikosi hicho, kocha mkuu wa Tembo Warriors Ivo Mapunda amesema kuwa wachezaji hao wamepatikana kupitia mashindano ya Azam Football Amputee Tournament yaliyomalizika hivi karibuni jijini Dar es Salaam na wachache wanaocheza soka la kulipwa nchini Uturuki. Amesema kuwa wachezaji hao waliochaguliwa wametoka katika klabu mbalimbali za hapa Tanzania, lakini pia visiwani Zanzibar pamoja na Uturuki.
Na kimataifa ni kuhusiana na klabu ya Galatasaray ya pale nchini Uturuki imekamilisha usajili wa Victor Osimhen, raia wa Nigeria, kwa mkataba wa miaka 4 kuanzia msimu wa 2025 hadi 26. Usajili wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Nigeria unaingia kwenye rekodi ya kuwa usajili ghali zaidi katika historia ya soka la Uturuki, wakiilipa klabu ya Napoli kitita cha dola milioni 85.74. Rekodi ya awali nchini Uturuki iliwekwa na Fenerbahce walipomsajili Youssef El Nesri akitokea Sevilla pale nchini Hispania kwa kandarasi ya miaka 5 kwa euro milioni 20 mwezi Julai mwaka jana. Na tukielekea pale nchini Hispania ambapo klabu ya FC Barcelona kupitia wachezaji wa timu hiyo watavaa jezi ya RD Congo iliyoandikwa Heart of Africa kwenye jezi zao za mazoezi kuanzia msimu ujao, na hii ni baada ya klabu hiyo ya Hispania kuridhia mkataba wa miaka 4 na serikali ya nchi hiyo. Mpango huo inasemekana ni umeigharimu Kongo dola milioni 50, ingawa timu hiyo haikufichua kiasi cha pesa ambacho ingepokea. Mkataba huo umekosolewa na baadhi ya Wakongo wanaotilia shaka vipaumbele vya serikali, hasa wakati huu ambapo soka nchini humo limekuwa likikabiliwa na ukosefu wa fedha kwa miaka mingi. Lakini maafisa kutokea DR Congo wanaounga mkono makubaliano hayo wanasema yatasaidia kukuza taswira ya nchi hiyo. Na hii ni kama sehemu ya makubaliano ambapo uwanja wa FC Barcelona Camp Nou utakuwa unaonyesha matukio na maonyesho makubwa katika kutambulisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuelekee katika burudani ambapo Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi. Sawa mtazamaji, ni kuombe radhi kutokana na taarifa ya burudani, lakini pia hakuna ambacho kimeharibika. Fredi Cheti anarejea hapa kuja kukamilisha ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Na mtazamaji, na tunaelekea katika sanduku na anayelifungua ni Mindi Joseph.
Katika sanduku leo, mtazamaji, tunafumbua siku kama ya leo Agosti mosi, ambako sheria ya kukomesha utumwa ilianza kutumika rasmi. Nini kilitokea Uingereza ikafuta utumwa katika koloni zake? Utumwa katika koloni za Uingereza ulianza rasmi katikati ya karne ya 17 karibu na mwaka 1660 na ukaendelea kwa zaidi ya karne mbili hadi ulipofutwa mwaka 1834. Mwaka 1662 Uingereza ilianza kushiriki kikamilifu katika biashara ya watumwa. Watumwa walikuwa wanachukuliwa kutoka Afrika, hasa Afrika Magharibi, kupitia nguvu au biashara, kisha kusafirishwa kwa meli hadi Karibia na Amerika Kusini na maeneo mengine ya koloni. Kwa nini Uingereza iliamua kufuta utumwa? Mnamo tarehe mosi Agosti 1834 Uingereza ilianza rasmi kutekeleza sheria ya kukomesha utumwa. Sheria hii ilifuta utumwa katika maeneo mengi ya koloni za Uingereza, hasa maeneo ya Karibia na Afrika na India ya Magharibi. Zaidi ya watumwa 700,000 waliwekwa huru, wakiwemo waliokuwa wakifanya kazi kwenye mashamba ya miwa, pamba pamoja na tumbaku.
Harakati za wanaharakati wa haki za binadamu, shinikizo la umma, mamia ya maelfu ya Waingereza walitia saini barua na maandamano kupinga utumwa. Mapinduzi kama yale ya Haiti mwaka 1791 hadi mwaka 1804 na uasi mkubwa wa Jamaika 1831 yalionyesha hatari ya kuendeleza utumwa, watawala waliogopa machafuko zaidi. Bunge la Uingereza lilikuwa na wanachama wapya waliopinga utumwa hasa baada ya mabadiliko ya kisiasa mwaka 1832. Kufutwa kwa utumwa na Uingereza mwaka 1834 ni tukio la kihistoria lililobadilisha maisha ya maelfu ya watu na likawa msingi wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi na ukandamizaji duniani kote. Mtazamaji, katika sanduku na tia nanga, mimi ni Mindi Joseph, asante kwa kuwa nami.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, jina langu ni Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Na nyakati za usiku kwa ujumla, tunatarajia nyanda za juu kusini magharibi kuwa na hali ya ubaridi zaidi, ambapo kiwango cha chini zaidi cha nyuzi joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Hata hivyo, mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa maeneo ya kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Victoria. Kaskazini mwa ziwa Tanganyika na maeneo ya ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hata hivyo, maeneo ya ziwa Nyasa na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na Mamlaka ya Hali ya Tanzania imeendelea kutoa angalizo la matarajio ya kupata vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa ya bahari katika maeneo yote ya ukanda wa pwani, hali kadhalika katika maeneo ya ziwa Nyasa. Hivyo wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika maeneo hayo. Na siku ya kesho tunatarajia maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba yatakuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali ya ukavu ikitarajiwa kuendelea kutawala katika maeneo mengine ya nchi yote yaliyosalia. Kufikia hapo, tupate utabiri wa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam kunatarajiwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali kadhalika katika maeneo ya mkoa wa Dodoma ambapo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla kwa siku nne zijazo. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo ya mkoa wa Mbeya huku vipindi vya ukavu vikitarajiwa katika maeneo hayo. Mkoani Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali ya hewa katika mkoa wa Arusha kwa siku nne zijazo ni mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na mpendwa mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Asante na tunakutakia wakati mwema.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi, na kwa habari zetu zaidi endelea kutazama katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti, nikutakie mwanzo wa weekend njema.